No post.
Hapo hapo.
Okay, welcome and welcome once again to my YouTube channel. Here we go with politics reaction. If it is your first time, please remember to sub, to like, and even to comment on my channel, please. Guys, yesterday in Meru, the rally of the president of Kenya, William Samoei Ruto, one of the escort car did an accident and some people were injured there. So guys, watch the videos, then I will come for more reaction. But please remember to subscribe, to like, and even to comment on my YouTube channel, please.
Ya ukana ino yara gwitana guku. Ya uketonyete no rori ira yaba.
Personal, kuna personal yenye ilikuanga hapa.
Ana kapasa no kengi. No ana kwanga ne gakua. Haraka haraka poison.
Haraka haraka mkubwa anapita. Haraka haraka mkubwa anapita.
Wewe poison harakisha.
Harakisha wewe bwana. Bwana engineer.
Ya ukana ino yara gwitana guku. Ya uketonyete no rori ira yaba.
Personal, kuna personal yenye ilikuanga hapa.
Ana kapasa no kengi. No ana kwanga ne gakua. Haraka haraka poison.
Haraka haraka mkubwa anapita. Haraka haraka mkubwa anapita.
Wewe poison harakisha.
Harakisha wewe bwana. Bwana engineer.
I felt so sorry for the president kuona gari yake imegonga na imepasuka mguu. So na imagine kama tulikuwa downhill na imepiga mguu, what could have happened to the head of state? Hiyo ndio shida, mimi nauliza hiyo swali. Ni vizuri tulikuwa tunapanda juu. Kwa hivyo ilipiga ikasimama hapo. Lakini kama tungekuwa tunaenda downhill na hiyo speed ya presidential motorcade, then we could be talking of other stories, which it is very unfortunate. Barabara inaweza kuwa namna hii na pesa iko mingi, budget tumepea Kenya National Kenya, tumepea pesa mingi, pesa ya maintenance, lakini wale watu wanapea kandarasi sijui ni akina nani. Labda kama wao wanajipea wenyewe ndio wasitumie hiyo pesa, because we don't understand why even local people here cannot get these small contracts ya kufill tu, ndio shimo ikifika ifike hapo, ni kwamba hakuna contractor ako kwa hii barabara. Kwa hivyo sijui kama wanapewa wale wanarudisha mkono pande hii alafu wanaachana na kutengeneza barabara zetu. Unajua security ya president huwa umejipanga vizuri, so hata akitaka gari tano zinakuwa available saa hiyo hiyo tu, sio kama wewe yako ikipiga lazima ukwame hapo masaa 3 ukitengeneza. So hiyo level iko juu. Kwa hivyo I think haikuwa issue kubwa, lakini now is the risk that goes with such accidents when they occur. Kenya National Highways Authority Director General anapaswa ajibike kwa kazi yake. Sababu hizi barabara zote mpaka hata Nanyuki hii yote, this is Kenya National Highways Road Class B. Na pia ya Mate Road ni ya Kenya. Lakini kwa kufanyia kazi ni kama hapa anafunga macho. Ndio nasema barabara zetu zinaharibika. Ukienda pande zingine hata barabara ya Kichochoro imewekwa under Kenya, wame upgrade barabara za huko. Lakini barabara za hapa Mount Kenya East tunateseka kabisa. Na zote ziko under KeRRA. So we are not able to maintain good standard ya barabara sababu KeRRA nayo pesa yake ni kidogo na barabara zake ni mingi. Lakini Kenya iko na pesa mingi, but upgrading barabara za huku ndio ziwe kwa hiyo level kama sehemu zingine za Kenya imekuwa ngumu.
Bwana Raymond Omolo, PS wangu wa Interior, 500,000. Haya, kuna marafiki. Okay, yote mnakuja ngapi? 440.
Ndugu yangu Bwana Kawino ambaye ndiye alikuja kwa ofisi yangu. Pigeni makofi. Mtu mzuri sana. Amekusanya yeye na marafiki zake 440,000. Pamoja na checks na mambo ingine mingi. Asante. Huyu muungwana anaitwa Alai. Ametuma 100,000 kwa M-Pesa. Ngini habari? Ngini shilingi 15,000. Bwana Nixon, mbunge wetu wa Nairobi huko county, 10,000. Bwana Kinai ambaye ni mtu ya hapa karibu, shilingi ngapi? 20,000. Enda tafuta 30,000 ulete ikuja ya 50. Huyu mtu ako na pesa. Wewe tafuta 30,000 ulete. Sawoyo sasa anatafuta kiti ya bunge pia 20,000. Kutoka mama wetu Secretary General wa chama ya ODM 100,000. ICT Director Nairobi County 50,000. Asante sana. Mama Okelo 10,000. Asante sana. Bwana Mwasera kutoka ofisi yangu 15,000. Asante sana. Chairman wetu wa Jomo Kenyatta 25,000. Asante sana. 20,000 kutoka Bwana Keroken. Thank you very much. Ole Kiambu 20,000, ametuma 20,000 kwa simu. Mpigeni makofi. Haya, na mimi mtanipatia akaunti yenu, nitawatumia milioni 30. Sasa wewe mtu one term MP utanifundisha mimi siasa kweli? Mimi nimekuwa around bwana kwa muda mrefu. Ama namna gani? Yes. Na mimi si mtu ya kuombewa kura, mimi ni mtu ya kujitetea na Mungu yangu na kazi ile mimi nafanya. Si ndio? Kila kiongozi ambaye anatafuta uongozi Kenya apigwe msasa, asikuje tu na makelele. Oh, one term Kasongo sijui nini nini. Hapana. Tunataka kujua mpango ni gani. Hawa watu wengi mpango hawana, hawajui ni nini itaendelea baada ya hapa. And that is why Kenya imekwama siku mingi. Yale mambo yalikuwa yamekwama siku mingi ndio tunakwamua, tunasongesha mbele. I want to assure you we are going to move together. Hakuna shida itatokea Kenya, mambo ya fujo haitafanyika, vita haitafanyika, tutakuwa na amani, watoto wetu watasoma, Kenya itasonga mbele na Kenya itabadilika tukiona na macho yetu. Makelele hii ni tumezoea makelele, lakini wananchi wanajua ni nani wa kufanya, ni nani wa kuongea. Sisi tutashirikiana na mimi nitasimama kidete. Siwezi kukubali siasa ya kugawanya Kenya kwa mambo ya ukabila na chuki na matusi. Hiyo haitawezekana. Nyinyi mnanielewa? Hiyo siwezi kubali na haitafanyika hii Kenya. Hakuna mtu atagawanya taifa letu la Kenya. Tunataka tutembee pamoja. Mimi nasimama hapa Embu vile mimi nasimama kila sehemu ya Kenya kuhakikisha ya kwamba Kenya inasonga mbele. Ukabila inatugawanya, inatufanya wadhaifu. Ukisikia mtu anagawanya wananchi, ati hawa ni wa mlima, hawa ni wa bonde, wale ni wa bahari, wale ni Wajaluo, hawa sijui ni Tugunia, wale ni sijui ni Tungati. Huyo mtu ni mtu mjinga, hana akili. Hiyo ni ujinga. Kugawanya watu haiwezi kupeleka taifa letu la Kenya mbele. And I want to assure you people of Embu, tutatembea hii safari pamoja na Kenya tutabadilisha.
Na tutabadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo. Tulianzisha program ya Housing Fund. Leo tunajenga affordable housing, tunajenga masoko, tunajenga hostels. Nafasi imepatikana ya vijana wetu, karibu vijana 700,000 wanafanya kazi ndani ya affordable housing, ya hostels, ya markets.
Wewe William Ruto, wewe, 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 tarehe 16 watu ya hapa Ol Kalou, upende usipende, wameamua watachagua Sammy Douglas, Sammy Douglas Kamau. Kitu gani kitatutenga na huyu Kamau wetu? Kitu gani kitatutenga na huyu Kamau wetu? Ni pesa, ni posho, ni mchele. In fact, wacha hiyo wimbo tuimbe vizuri, ndio Kasongo aone. Ukisema tumekataa, unainua mpaka mkono juu. Neguo, unakataa kabisa. Neguo. Kitu gani kitatutenga na huyu Kamau wetu? Kitu gani kitatutenga na huyu Kamau wetu? Ni pesa, ni mchele, ni mugithi, ni Kasongo. Acha ha Kasongo kokera thauti, ni Kasongo. Mpaka wenye wako kwa barabara ni Kasongo. Mpaka wenye wako pande ile ni Kasongo. Wacha nione watu wamekataa, wamekataa, wamekataa.
Shukran na njoo tuelimishane zaidi. Unapoangalia jinsi mambo yanazidi kuelekea Tanzania, kikundi cha Gen Z cha Tanzania kimesema ya kwamba wanataka kupigania haki yao na wanataka kufight kuhakikisha ya kwamba wameweza kuwin kile ambacho wanakitazamia, kwa sababu utaona ya kwamba wamekuwa wakililia sana Tundu Lissu aweze kuachiliwa free. Ni kiongozi ama ni party leader wa chama cha Chadema, na yeye aliweza kutiwa mbaroni, na inasemekana ya kwamba chanzo kuu cha yeye kutiwa mbaroni ni makaa ya mawe, na hayo makaa ya mawe ni kwamba anapofika mahali pale naye mtu kutiwa mbaroni ama serikali kupeleka mtu kwa kasi zaidi, na ndiposa Tundu Lissu alipogundua kwamba kuna mahali makaa ya mawe aliweza kutiwa mbaroni, na as we are talking now Tundu Lissu bado yupo ndani na hajaweza kuachiliwa huru. Na kikundi ama vikundi tofauti tofauti, hasa kikundi chake ama chama chake cha Chadema wamedeclare kwamba they will do a biggest demonstration in Tanzania to make sure that Tundu Lissu is free. But Samia anasema ya kwamba alidhani ya kwamba ataongoza nchi yake kwa usalama, alidhani ya kwamba ataongoza nchi yake jinsi wa viongozi waliomtangulia walikuwa wanaongoza kina Nyerere, Mwalimu Julius Nyerere, kuna mwingine na wengine na wengine, na hata ikawa ikafika kwa Magufuli, ndiposa yeye akachukulia pale, lakini mambo yalienda segemnege kwa sababu kile ambacho aliweza kukitazamia ama aliweza kutamani kifanyike hakikufanyika, na kikawa ni kana kwamba ni msalaba ambaye amejitwika kichwani, kwa sababu watu wamekataa ni kwamba anaongoza nchi kwa ukatili na kwa dhuluma pia. Na sasa imesemekana ya kwamba kama ni kuuawa basi wacha akawaue nchi nzima, lakini wahakikishe ya kwamba Tundu Lissu ameachiliwa huru. Then kuna kikundi cha usalama ambacho kimedeclare ya kwamba Tundu Lissu, watu watakaoandamana pale tarehe 7 mwezi wa 7 watatiwa mbaroni wote na wataweza kushikwa na hicho kikundi cha Black Agencies, na hawa wanasema ya kwamba wapo tayari kwa Kulinda nchi yao na kulinda Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Tanzania. Then kikundi cha Gen Z nacho kinasema ya kwamba wapo tayari kuuliwa, wapo tayari kuangamia na wapo tayari kwa lolote ambalo litafanyika, lakini nia yao ni moja tu, ni kwamba Tundu Lissu aweze kuachiliwa na usalama uwepo na hata viongozi wajue madhumuni na umuhimu wa kuheshimu raia. So nikianza tu kufuatilia kucompare ama kutoa tofauti baina ya Samia Suluhu Hassan na George Pombe Magufuli. Then wanasema ya kwamba wapo tayari, na ukiangalia tofauti ni kwamba Magufuli alikuwa rais ambaye alikuwa tofauti sana hapa Afrika, na nafikiri kwamba alipendwa si Tanzania tu bali Afrika nzima pia ilimuenzi na kumpenda huyo rais aliyekuwa rais na nusu, kwa sababu vitu ambavyo alikuwa anavifanya walikuwa wanamalizana na yule ambaye ni mbaya wake papo hapo. Nakumbuka kwamba kuna kisa fulani alisimama katikati ya soko na akauliza wanasoko ya kwamba kama wana vioo, na mwanasoko mmoja akamwambia kwamba hapa hatuna vioo, na akaita mgambo akamuuliza kwa mwezi mnasanya pesa za ushuru kiwango gani hapa kwenye hii soko? Na yule kwa kutokujua akasema kiwango cha juu zaidi cha fedha, na akauliza mbona mjajenga vioo? So kwa kuanza kutaka kutapatapa na maneno. Yeah, so guys, hivyo ndivyo mambo yalivyokuwepo upande wakati wa George Pombe Magufuli, but for now kwa hakika ni mambo ambayo yameenda vitofauti sana, kwa sababu Tanzania imekuwa ni kana kwamba unapoongea kitu chochote against Samia Suluhu Hassan, then you are under arrest. But wamesema kama ni kuuliwa, wapo tayari wafe wote, lakini chama cha Chadema kitasimama na ambaye ni mpinzani mkuu wa hii party leader of Chadema ambaye ni Tundu Lissu. So guys, thank you for watching my videos. Thank you for subscribe. This support guys, nasema tu ni asante, but subscribe, like na pia comment. Kwa Watanzania nasema tu kwamba spread peace anywhere anywhere you are. Thank you guys. God bless you so much for your support guys.